Esma Platnumz imebidi atumie nguvu nyingi sana kuweza kutengeneza mahusiano mazuri tena na familia yake baada ya kutengwa kutokana na kile kilichosadikika kwamba ametoka na mtu mzima Harmonize. Sasa kwa nini mimi nasema basi Esma Platnumz ametengwa na familia yake? Nataka uangalie hizi picha za sikukuu ya Idi ambazo ziliweza kupigwa kule kwa Mama Dangote Madale, ambapo kina Tiffah waliweza kuja, watoto wa Diamond Platnumz kutokea South Africa. Waliweza kuja na kusherehekea sikukuu vizuri kabisa na bibi yao. Na pia kulikuja ndugu wengine, mama wakubwa, Diamond mwenyewe alikuwepo hapa, mabinamu au kina Tiffah walikuwepo, unaona watoto wa Esma pia waliweza kuwepo. Lakini ukichunguza vizuri hizi picha utagundua kwamba kuna mtu amemiss hapa. Esma Platnumz haonekani. Achana na Romy Jones, kwa sababu Romy Jones yeye yuko na mitikasi mingi sana na masuala ya kinyumbani nyumbani haya mara nyingi amekuwaga haonekani kiivo. Lakini sasa Esma Platnumz ambaye tumezoea kumuona katika kila tukio la nyumbani, afu leo hii hatumuoni, tunajiuliza hii imekaaje? Sasa wananzengo bana wakajaribu kudadavua hii na kusema kwamba hapana, hapa kuna kitu hapa sio kweli. Haiwezekani Esma Platnumz asionekane hata katika kumpokea Tiffah, katika kumwaga Tiffah pia haonekani. Unaona hii video Diamond anaonekana yuko peke yake airport anamwaga Tiffah pamoja na Nillan, lakini hatumuoni Esma kwa namna yoyote ile. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao kinachohusiana na Esma ni kwamba inasemekana Esma Platnumz alichozingua ni issue ile ya kuimba na Konde, ambapo ikasadikika kwamba inawezekana Esma amedate na Harmonize katika hiko kipindi, kwa sababu haiwezekani wewe unaingia mpaka studio na mtu wakati unajua kabisa ni hasimu wa kakako. So Esma amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha watu wanageuza hizo akili zao wasifikirie hivyo ambavyo wao wanaona. Lakini Harmonize alivyo mtu mbadi, naye amekuja na kutoa ushahidi kwamba mimi Esma nimepita naye kwa kufanya hivi na hivi na hivi. Alichokisema, I mean, alichokiposti Harmonize ndio kimezidi kabisa kumharibia Esma, kwa sababu Harmonize yeye ameposti kwamba kuna nyimbo ameimba na Esma, ameingia naye studio akafanya naye wimbo, akiwa anamaanisha kwamba we Simba utaniambia nini. So Diamond ameona kama ni dharau kubwa sana, na mpaka sasa hivi haongei na Esma Platnumz, ila watoto wa Esma hana shida nao kabisa, ni watoto hawajui lolote, lakini Esma ndo ameipata pata ya mwanameka na sasa hivi ameanza kujikosha, na akiingia mitandaoni waga anakanusha hiyo taarifa kwamba yeye ametoka na Harmonize. Na jana ameingia live, na bahati mbaya sana kila live anayoingia ama kila post anayoposti, basi comment nyingi zimekuwa zikizungumzia swala la yeye kutoka na Harmonize, na limeonyesha kumchukiza, hajapenda, hapendi, lakini atafanya nini? Kwa sababu huwezi kumzuia mwananzengo kuzungumza anachokiona kiko sahihi kwa upande wake. So leo tutamsikiza Esma Platnumz akiwa anajitetea juu ya hiyo issue kwa wananzengo. Ameongea vitu vingi sana katika hiyo live yake ambayo pia nayo imepigwa mawe kweli kweli na wananzengo akiwa wanang'ang'ania kwamba kuna watu ambao wana comment tu Mrs Konde, mke wa Harmonize na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimekuwa vikimkera na kumkasirisha Esma Platnumz mpaka kufikia hatua ya kuend live bila mwenyewe kupenda, kwa sababu hajapenda maneno ambayo yanatoka kwa wananchi huko katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yeye pamoja na shoga yake. Mimi aisee sitaki niandikie mate, na wakati wino ungalipo, basi tutaingia katika hiyo video ambayo inamuonesha Esma akiwa live yeye pamoja na Priska yule ambaye alisadikika naye anatoka na Haji Manara. Sasa ndo amekuwa shoga yake siku hizi, na wakaingia live pamoja. Madongo akaanza kuyajibu. Wakati huo Priska anampatia ushauri Esma aache hizo mambo. Sasa mimi nataka pia uniandikie comment yako wewe, kama wewe binafsi unafikiria nini hapa. Wewe unaweza ukaungana na adui wa mtu wako wa karibu kumsupport kazi zake, kwa sababu Esma yeye anasema kwamba mtafanya sasa watu wasiwe wana support watu kwa maneno yao hayo. So tuendelee kuangalia live za kina Esma hapa ili tuweze kujionea wenyewe na kumsikia pia Esma ni kitu gani anaongea juu ya hii issue yake na Harmonize. Esma Platnumz amekataa kata kata kwamba yeye hajawahi kutoka na Harmonize, na inavyoonekana ni kwamba hii issue inamuuma mno, yani ni issue ambayo imekuwa ikimchoma roho yake, watu ambao wamekuwa wakicomment kwamba umetoka na Harmonize, mwanamke wa Harmonize, chakula ya Harmonize, imekuwa ikimuuma sana. Sasa jana ameingia live na kuna maneno ambayo ameyazungumza pa Esma Platnumz, mimi nataka umsikilize kitu gani ambacho amekizungumza juu ya hiyo issue yake yeye kutoka na Konde.
Sijapenda kama wana Insta nilivyokuwa, sijapenda tabia zao.
Kasema nini ndugu yangu?
Ah, rafiki yangu, naomba nikwambie, you know me better. Wewe unanijua zaidi
Sana.
Mashemeji zako unawajua wote.
Sana.
So
Wait a minute. Amesemaje? Mashemeji zako unawajua wote. Take the point.
yani wana Insta imetokea kipindi sijapenda. Yani wananizushia kitu ambacho sijakipenda kusema ukweli, yani acha tu nyamaze tuendelee vitu vingine. Ila sijapenda.
Pole ndo dunia ndugu yangu.
Hamna kitu kinachoendelea chochote. Hamna chochote.
Kweli ni kwamba amesema.
Okay. Watu wameshusha comment hapo ambazo zimemkera sana Esma Platnumz katika hii live yake. Unajua sasa hivi Esma akiposti picha watu wanaenda kucomment ya pisi ya Konde, pisi ya Harmonize, Mrs Konde. So imekuwa ikimkera mno Esma Platnumz kiasi kwamba hana raha, akiingia live tu watu kibao wana join and then wanaanza kumrushia hayo maneno mpaka anatoka.
Eti Esma, mbona hutaki kujibu swali langu? Swali linalosema kwamba mimi I'm single, sina mahusiano, siko katika mahusiano, sina mahusiano na mtu yoyote guys. Mtafanya sasa tusianze kusapoti watu.
Speaking of kusapoti watu, that means kwamba Esma Platnumz anasema kwamba anasapoti watu, na hii inamaanisha kwamba amemsapoti Harmonize. Ukiwa unajua kabisa kwamba huyo ni hasimu nambari moja wa kaka yako, and then kwa kimvuli cha kumsapoti unakwenda kuungana na yeye. Hii ndio kitu ambayo imewaacha watu kwenye maswali mengi sana. Watu wanajiuliza kwamba hii imekaaje? Unajua kabisa huyu ni hasimu wa kaka yako, anamrushia madongo kila siku, and then wewe unakwenda kumsupport like how?
Kuogopa mtu, ukimsapoti mtu basi utakuwa mpenzi wako. Yaani mtafanya tutakuwa hatuimbi nyimbo za watu. Na kwa sababu na pia tukiwa tunafanya hivyo pia watu watahisi sisi ni selfish. Yani
Esma Platnumz anajitahidi sana kujikosha, anajitahidi sana kujisafisha katika hili ambalo amelifanya, lakini raia wanaonekana bado kuto kumuelewa. I don't know why.
tunajipendelea wenyewe, hatutoi support kwa watu wengine.
Basi uache tu kusupport nyimbo zingine shoga yangu.
Priska naye ni shoga mzuri sana kwa sababu anamshauri vizuri shoga yake kwamba jamani, manake hata yeye ameona kwamba hii kitu haiko sawa, lakini wewe ni rafiki yangu, nitasimama na wewe, nitakutetea. Lakini sometimes anamgonga navyo vya ukweli. Wache kusapoti baadhi ya vitu vingine. Sio kila kitu lazima ufanye, si kila kitu lazima usupport. Vitu vingine vitakuletea matatizo, jaribu kujiepusha navyo.
Wewe unachagua, sasa nitakuwa nakuchagulia. Achana nayo.
Asante kwa elimu. Naomba tu niondoke maana naona humo ndani.
Sawa?
So Esma Platnumz aka-end live yake ya Instagram kutokana na madongo, maneno, mawe, miti ambayo alikuwa anarushiwa na wana Instagram kutokana na sakata lake la kusemekana ametembea na Harmonize, wakati yeye mwenyewe anakanusha vikali sana kwamba hajadate naye, ila amemsupport kwa kwenda naye studio na kuimba naye wimbo, na wimbo ukaachiliwa na sasa hivi uko huko duniani kote unasikika. Huyo ni Esma?
Jamani, msimfanyie hivyo. Sisi kama ile sinani ulikuwa unajua kutoa ishe jamani, msimfanyie hivyo. Sisi kama ile sinani ulikuwa unajua kutoa posa kabisa ndugu yangu.
Posa.
Esma Platnumz.
Ndio sasa hivi ndio tulikuwa tunaelekea kwenye posa. Mimi siishe jamani.